Zitatolewa kwa mtindo maalum, na kwa wale wanafunzi wa Kilinjiko wanatambua namna yetu ambayo tumekuwa tukisafiri kuelekea shuleni kwa kipindi chote ambacho mtu alikuwa anasoma pale. Kawaida tunatoa nauli kwenye mamlaka husika. Siku ya safari tunakutana Ubungo pale BAKWATA, watu wote tunaingia kwenye mabasi, tunaondoka kuelekea Kilinjiko, tunafanya tukio letu na kurudi, utaratibu unakuwa ni huo huo. Nauli zote ambazo zitachangwa ama mtu atatoa kwa ajili ya safari hii zitachangwa kupitia namba maalum ambayo tumeitengeneza. Na hapa ningependa kusisitiza pakubwa, mtu asitoe mchango kwa namba binafsi ya mtu. Nauli zote zitolewe kwenye namba maalum ambazo tumezitengeneza zikiwa na jina maalum la Kilinjiko. Tuna mitandao miwili, tuna Yas zamani Tigo na tuna Vodacom. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji kusafiri kwenda Kilinjiko anapaswa kutoa nauli yake kwenye namba hizi maalum, na jina litakuja Kilinjiko Alumni kwa wale wa Yas na Kilinjiko Alumni vile vile kwa wale wanaotumia Vodacom. Ukishalipa nauli yako, risiti yako kwa maana ya message itakayorudi utatuma kwenye namba ya mwenyekiti ama namba ya katibu ambayo tutashare hivi karibuni. Utatuma risiti yako, na kwa wale wanaotumia application ndio itakuwa bora zaidi. Unatuma risiti yako, unaandika jina lako, maana kuna wengine jina alosajilia NIDA na jina lake binafsi ni tofauti. Kwa hiyo unatuma jina lako, bwana, mimi Idi O Idi, muamala wangu huwa hapo, nimehitimu 2005 Kilinjiko. Tunachukua jina lako tunaweka kwenye database yetu. Lakini kwa kufahamu ya kwamba hali za watu zinatofautiana, tumeamua kuigawanya nauli kwenye mafungu matatu kwa wale ambao hawataweza kulipa 120,000 moja kwa moja. Kwa yule ambaye hali yake si nzuri sana, anaweza akalipa shilingi 40,000 akatuma risiti yake kwa mwenyekiti na katibu. Baada ya muda akalipa tena shilingi 40,000 na mwisho akamalizia shilingi 40,000. Ama unaweza ukalipa shilingi 60,000 ukaja ukamalizia shilingi 60,000. Hii ni kwa wale ambao watakuwa hawako sawasawa kiuchumi kuweza kutoa 120,000 kwa kamili. Lakini yule ambaye alhamdulillah anajimudu, basi anaweza akalipa moja kwa moja shilingi 120,000 na akawa amemaliza jukumu lake la kutoa nauli. Lakini inawezekana ukawa umetingwa na shughuli za hapa na pale, ama uko mbali, lakini unataka kutoa sadaka yako ili kukamilisha jambo hili, unaweza vile vile ukatoa mchango wako kwa kupitia namba hizi hizi. Unatupa tu taarifa, jamani, mimi fulani bin fulani siwezi kuhudhuria maadhimisho haya, lakini kwa maslahi mapana ya shule yangu nimetoa mchango wangu huo. Kamati itaamua kitu gani cha kufanya kutokana na hiyo fedha. Inawezekana ipo mwanakilinjiko mwingine ambaye hajimudu kabisa, hiyo ikawa sababu ya yeye kufika Kilinjiko kwa nauli ambayo imetolewa na mtu mwingine. Tutakapofika Kilinjiko, ratiba ni ile ile ambayo tumekuwa tukiishi nayo miaka yote ambayo tupo hapo Kilinjiko. Kwanza jambo la muhimu ambalo tungependa kusisitiza ni stara kwa watu wote ambao watakuja Kilinjiko, na hili sio jambo geni kwa sababu taasisi yetu inafahamika mrengo wake, ni taasisi ya Kiislamu. Kwa hiyo tungependa kuishi kwenye mrengo huo, lakini utaratibu wa shule vile vile unafahamika, tumekuwa tukiishi namna gani pale shuleni. Kwa hiyo yote ambaye anakuja, hasa wale watoto wa 2000 2020, usije na kinjunga. Hata kama umetoa nauli tutakushusha baba. Usije umetuvalia nguo za hovyo hovyo, tutakushusha tu bila hiana ya aina yeyote ile. Msingi wetu wa kwanza ni stara. Vaa stara yako, njoo nayo Kilinjiko, Tuje tufanye maadhimisho ya shule yetu ya Kilinjiko. Tukifika Kilinjiko, utaratibu ni ule ule. Ijumaa ya kuamkia Jumamosi, siku ya tukio, tutakuwa na kiamu laili kwa wale ambao wataafikiwa. Sasa hii itakuwa ina bakora. Hii unafanya kwa lillahi, ukijaliwa utaamka, ukishindwa tutakutana asubuhi. Ile ya kipindi kile ilikuwa na stiki ndani yake. Hujaamka unapelekewa moto wa bakora. Hii kwa kuwa ni watu wazima na kila mmoja sasa anatambua ana nafasi gani kwenye maisha yake, basi hili litakuwa ni swala la hiari. Atakayejaliwa basi ataamka, atakwenda kuswali kiamu laili. Na nimefurahi kumsikia Imam Nasr hapa, bado kiraa imenyooka vile vile. Bana Shekhe, hongera sana, Mwenyezi Mungu akujalie. Kwa tutapata kiamu laili asubuhi. Baada hapo tutakuwa na darsa duara kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu. Tunaona duniani watu wanakwenda umra, wanakwenda wapi, kote huko ni kwenda kujikumbusha mawili matatu kuhusiana na dini yao, na sisi tunakwenda Kilinjiko, na baada hapo tunapata wasaa wa kukumbushana asubuhi ile namna gani tunapaswa kuishi kwenye dunia hii ambayo ina mambo mengi ambayo yametuzidi uwezo. Baada hapo asubuhi tutakwenda kufanya mazoezi. Kila mmoja nakumbuka ratiba ya Jumamosi na Jumapili, tutafanya mazoezi ya kukimbia. Tutapanga ruti aidha kutoka shuleni Kilinjiko kwenda mpaka Kibaoni ambao ni kilomita 1.5 haija 0.4 ama kutoka pale kwenda mpaka nyuma milima kule njia kwenda Gonja, tunakwenda tunakimbia, tunarudi, tunaoga, tunapata uji. Uji upo mkurugenzi? Tunapata uji. Baada hapo tunaingia kwenye maadhimisho yetu. Tutakuwa na ugeni kutoka sehemu mbalimbali, wageni wa kidini na wageni kutoka serikalini, kwa sababu jambo hili ni kubwa, tungependa kuona linapata baraka kutoka nyanja zote ndani ya Tanzania hii. Tutakuwa na mkutano huo wa takriban siku nzima kwa ajili ya kupokea ripoti ya shule ilipotoka, ilipo na inapoelekea, lakini vile vile shule watatueleza wao sasa wanahitaji sisi wana Kilinjiko tufanye kitu gani kwa ajili ya shule yetu, na jambo ambalo shule watapendekeza kutoka kwetu ndilo ambalo wana Kilinjiko tutalichukua na kwenda kuanza kulifanyia kazi na kwenda kulitekeleza. Kama shule itasema ina shida na kitu fulani, basi itakuwa ni wajibu wetu wana Kilinjiko kulibeba hilo. Na mimi niseme kitu kimoja, tumechelewa sana kama wana Kilinjiko kuwa na umoja wenye nguvu wa kuisaidia shule yetu. Alumni nyingine zinafanya matukio makubwa sana kwenye shule zao, zinasaidia shule yao pakubwa mno. Sasa na sisi umefika muda muafaka wa kuisaidia shule yetu, pamoja na ukweli kwamba walimu walikuwa wanalipwa, lakini walikuwa wanafanya kazi ya ziada kutulea sisi. Kwa hatuna budi na sisi kufanya kazi ya ziada kuilea Kilinjiko yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kurejesha kwenye shule yetu. Lakini hizo ndiyo sadakat jaria zenyewe ambazo tukizifanya kwa moyo tutapata malipo yake. Kwa hiyo hili hatuwezi kulisema sasa kwa sababu bado shule haijatuambia na changamoto gani. Lakini kibinadamu I'm very sure ya kwamba shule ina changamoto ambazo shule ingependa kwa namna moja ama nyingine sisi wana Kilinjiko tushiriki kwenye kuzitatua. Kwa hiyo kwenye maadhimisho yetu tutapokea ripoti kutoka shule ambayo itaonesha wanahitaji mchango gani kutoka kwetu, na sisi wajibu wetu itakuwa ni kuchangia ili kuondoa changamoto hiyo. Hatuwezi kumaliza changamoto zote za Kilinjiko, maana imeshakuwa taasisi kubwa, maana yake ina changamoto nyingi vile vile, lakini mojawapo ndogo tunaweza kuitatua kadri Allah atakavyotuwafikisha. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kuna watu wa mikoani.
Zipo kanda ambazo zina watu wengi ikiwemo ukitoa ya Dar es Salaam ambayo ina watu wengi, lakini tuna kanda ya Ziwa ambayo na yenyewe vile vile na watu wengi. Yuko mtu wetu maalum tunafanya naye mawasiliano, yeye yuko Tabora, ili aweze kuorganize usafiri wa watu wa Tabora, Mwanza, Singida, Dodoma waweze kuja Kilinjiko. Vivyo hivyo kanda kaskazini kwa maana ya Moshi na Arusha, na kwenyewe tunafanya utaratibu na tupo na mtu ambaye tunazungumza naye ili aweze kusimamia utaratibu wa usafiri kutoka Moshi na Arusha ili waweze kuhudhuria maadhimisho haya. Vivyo hivyo kwa watu wa Tanga na Pwani, na kwenyewe tunafanya utaratibu, lakini kwa watu wa Pwani wanaweza kujiunga na watu wa Dar es Salaam ili kuja kuhudhuria maadhimisho haya. Tungependa kuona kila mwana Kilinjiko aliyesoma shule ya msingi, aliyesoma sekondari, aliyesoma chuo na aliyesoma ufundi na aliyefundisha Kilinjiko pamoja na kuhudumu Kilinjiko au.